Sio ndoto zao. Kuna wengine ni Mungu alikupa hiyo ndoto. Wengine sio ndoto tu za mipango ya maisha. Wengine ni hata ndoto za kulala usiku. Ulilala ukajiota upo kwenye gari zuri. Ulilala ukajiota upo kwenye ofisi nzuri. Ulilala ukajiota umeitwa kwenye interview ukapita.
Amen.
Ulilala ukaota umekumbatia mtoto.
Amen.
Ulilala ukaota unafunga ndoa. Lakini ulipojaribu kumwangalia mwenzako ni kama ulikuwa umuone hivi, unamuona hivi. Kila ndoto ambayo Mungu amekupa, ambayo amekumilikisha, naamuru kwa jina la Yesu, ikachipuke katika ulimwengu wa roho, ikachipuke katika ulimwengu wa mwili.
Amen. Napokea. Napokea.
Ndoto zako zitimie.
Napokea.
Ndoto zako za maisha zitimie.
Napokea.
Ndoto zako za biashara zitimie.
Napokea.
Ndoto zako za ujenzi zitimie.
Napokea.
Kila ndoto ulionayo itimie.
Napokea.
Ndoto zako zikatimie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna wengine ndoto zao ni kubwa sana.
Amina Baba.
Too heavy.
Hey.
Too heavy. Kuna wengine ndoto zao ni kubwa. Your dream is too heavy. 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 Hata ukianza kuitafakari mwenyewe unajiuliza mara tatu tatu, hivi itatimia kweli? Mungu anaweza akabadilisha msitu ukawa jiji.
Amina.
Ndoto yoyote ulionayo kwenye maisha yako.
Amina Baba. Amen.
Nasimama hapa nabii wa Mungu aliye hai. Kuanzia leo Mungu akatume wasaidia hatima waje kukusaidia kutimiza hiyo ndoto.
Amen.
Wengine watakwambia wazo lako la biashara nimelipenda.
Napokea.
Nataka kuwekeza kwenye wazo lako.
Napokea.
Pokea watu kutoka kusini, kaskazini, mashariki.
Napokea.
Pokea watu kutoka kila upande, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki.
Napokea. Napokea.
Mataifa waishilie nuru yako.
Napokea.
Mataifa waishilie ndoto yako.
Napokea.
Mataifa waje kutimiza maono ulionayo.
Napokea.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Napokea.
Shetani kabla hajamwangamiza mtu, kuna kitu huwa anafanya kinaitwa separation. Mungu kabla hajamuinua mtu, kuna kitu huwa anafanya kinaitwa separation. Kabla Mungu hajamuinua mtu, kwanza anamtenga. Kabla shetani hajamwangamiza mtu, kwanza anamtenga. Kwa hiyo unaweza ukawa ukiwa umetengwa. Swali ni kwamba ni nani aliyekutenga? Kwa sababu Mungu akikuweka pembeni, amekuchagua kupake mafuta na kuandaa kuinua kutumia, si ndio?
Amina.
Lakini pia shetani kabla hajamwangamiza mtu, hajampoteza mtu, anamtenga, anamuisolate, anamfanya awe peke yake. In the mighty name of Jesus. Umekaa kwenye pango la Adulam kwa miaka mingi. For too long you have been alone. Mungu akuinulie watu wasimame pamoja na wewe.
Amen.
Mungu akuinulie watu wasimame pamoja na wewe.
Amen.
Hautakuwa peke yako tena katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wameishi peke yao kwa miaka mingi. Pokea ndoa yako.
Amen.
Pokea mke wako.
Napokea.
Pokea mume wako.
Napokea.
Pokea uzao wako.
Napokea.
Pokea baraka ya watu.
Napokea.
Kuna baraka inaitwa baraka ya watu. Pokea.
Napokea.
Pokea baraka ya watu.
Napokea.
Mungu akitaka kubariki anatumia watu, ashuki kutoka mbinguni. Mungu anabariki watu kupitia watu, lakini pia shetani anaharibu maisha ya watu kupitia watu.
Amina.
Kwa hiyo watu wanaweza wakawa mlango au wakawa kufuli. Kuna watu wakiwa kwenye maisha yako, alichoahidi Mungu kitatimia kwa wepesi.
Amen.
Yoyote aliyetumwa na shetani kuja kukutesa, ninamkimbiza atoke kwenye maisha, atoke kwenye maisha yako. Inua mikono yako, Mungu muumba mbingu na nchi akupe neema. Inua mikono yako juu, msaada wa Mungu ukawe juu yako.